Adabu kabisa.
Mama.
Twende twende.
Mama, mimi sina pa kwenda mamangu, naomba nisamehe.
Huna pa kwenda. Huna pa kwenda. Nimekubembeleza saa nyingi sana. Uniambie huu ujauzito ni wa nani? Hutaki kusikia. Kwa nini?
Mama, kwani mimi sijui mama.
Hujui?
Ndio.
Hujui aliyekupa ujauzito?
Mama, kweli sijui.
Ha, we mtoto ni mwongo sana. Utakuwaje na ujauzito usijue mtu aliyekupa?
Mama, Pita alikuwa wa kwangu, Hamisi, Juma na hata Fadhila. Kwa hiyo sijui mama mimba ni ya nani.
Wote hao ni wa kwako. We mtoto huna adabu kabisa. Yaani hufai kabisa kukaa kwangu.
Mama nisamehe mama.
We nyanyuka. Siwezi kukaa na mtoto mpumbavu.
Mama nisamehe mama, sina pa kwenda mama.
Sitaki kabisa.
Mama nisamehe mama, nitaenda wapi mama?
Hebu simama. Simama, simama, simama. Sitaki kukaa na mtoto mpumbavu.
Nitaenda wapi mama?
Sitaki.
Mama, nisamehe mama.
Haya. Sitaki. Haya, ah, sitaki kabisa.
Mama nisamehe mama.
Sitaki na mtoto mpumbavu mimi.
Mama nisamehe mama.
Mtoto huna adabu kabisa. Wanaume wote hao.
Mama nisamehe, nitaenda wapi mama? Naomba nisamehe mama.
Nenda, nenda zako huko utajua wewe mwenyewe.
Nikole mtoto, naona umekuja asubuhi asubuhi. Kidogo tuamshe amshe. Haya, twenzetu ndani.
Hapana. Nisikilize fundi, nimefukuzwa nyumbani na ujauzito wako.
Eh? Wacha maskhara. Ujue jana usiku nimeota ulikuwa umekuja yale mambo yale. Si unajua eh? Twende bwana, acha maskhara.
Hapana.
Kidogo tu tunakwenda tunakumbushia kabla ya kwenda kule ofisini kufanya kazi.
Nisikilize nikwambie, nimefukuzwa nyumbani kwetu na ujauzito wako.
Hey. Eh?
Mama amenifukuza nyumbani na ujauzito wako na begi hili hapa.
Hivyo wachokiongea wakimaanisha kweli?
Ndiyo namaanisha
Hapo ulipo mjamzito wa kwangu mimi,
wa kwako wewe, ndio maana nimekuja tuishi wote.
labda utakuwa umerongi. Mimi siwezi kukupa ujauzito wewe. Kwa hivyo unataka kuja kuishi hapa.
Ndiyo, kwani ujauzito si wa kwako?
Sasa nisikize kwa makini. Hapa anakuja Ashura, hapa hapa anakuja Jamila, na wewe pia ulikuwa ukija hapa hapa. Sasa wewe ukija ukikaa hapa, Jamila anakwenda wapi? Ashura atakuja wapi? Hapa kwangu mimi, tafuta pa kwenda.
Rashidi, mimi nimekuja hapa ujauzito ni wa kwako, sina mahali pa kwenda. Mamangu nyumbani ameshanifukuza, mimi nitaenda wapi?
Sasa sijui mwenyewe tena, nisikize kwa makini, usikize uzuri kule kazini kule ambako ulikuwa ukija kujifundisha mambo yako yale ya ufundi, usije tena. Tafuta pa kwenda. Mwambie mama yako huko akutafutie.
Hapana. Hapana.
Mimi nishafunga mlango wangu.
Mimi sina pa kwenda, nyumbani nimefukuzwa.
Mimi nishafunga mlango wangu, nakwenda tena, usije baadaye mimi.
Mimi nyumbani nimefukuzwa. Sasa mimi nitaenda wapi? Sijui itakuwa ni ya Juma.
Kwanza wewe ulivyotoka huko nyumbani, hebu niambie, dada amekuona kweli ama hajakuona wewe?
Dadangu ameniona. Isipokuwa nimemdanganya. Nimemdanganya kidogo, nimemwambia nafika hapo mbele, ila hajui mahali nilikwenda.
Ah, una akili weye.
Hai, si unajua kila kitu kujiongeza ongeza.
Aya, hebu niambie hili jina Shuga hili lipoje hili? Onekana mtamu sana Shuga, sukari mtamu sana weye.
Na ni majina tu kama majina mengine.
Au Shuga?
Alafu fundi wewe unajua una utani utani sana wewe.
Ah, haya basi nisikize nilichokuitia hapa. Mimi bwana nimekuita hapa ujue hicho kidole hicho, hebu tukione kwanza. Yaani hadi kimelika upande kwa kunyonywa tu.
Fundi unajua una utani sana wewe.
Onekana mtaalamu sana wa kunyonya wewe.
Kunyonya nini fundi? Mambo gani hayo tena unaniambia?
Si kidole chaonyesha hicho.
Jamani.
Kwani unamaanisha nini? Mimi sijamaanisha kitu, labda bijibomu tu.
Fundi bana, una maneno wewe, hata sikuwezesha kuzoea tu.
Aya, sasa iko hivi. Ujue mpaka we umeletwa pale kazini, ulivyokuja pale na dada yako, nikakutazama unanyonya kidole, nikasema huyu anafaa kabisa, nikamwambia hebu mlete kazini huyu, basi akakuleta. Sasa lengo langu kubwa hasa nilikuwa nataka wewe uwe wangu. Nataka ikifika jioni ya leo unamwaga dada yako, unamdanganya, basi waja kwangu.
Hivi fundi una akili kweli? Yaani mimi nije kwako nyumbani kwako kulala kwa sababu zipi? Halafu kwanza unavyosema hivyo, mamangu akulipi mshahara? Si anakulipa?
Sasa wacha masuala ya ada, mimi utakuwa hulipi hata hiyo ada. Ukishanipa tu yale mambo yetu yale, basi
Hivi fundi una akili kweli?
uja kusuza suza kidogo.
Hapana fundi, uko unafika mbali sana.
Tatizo nini sasa we? Kama kuoa mimi nitaoa.
Sawa fundi. Nimekuelewa.
Aha. Ah, basi safi, mimi nashukuru kusikia hivyo. Kwa hiyo uko tayari kabisa?
Bila shaka kama uko tayari.
Ah, mimi nipo tayari hata sasa ukisema tuingie zetu hapo chochoroni. Mimi nipo radhi kabisa. Haya, hebu niambie tupande juu.
Hapana fundi, mimi nimezaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo hapa nilipo mimi ni mwathirika.
Hivyo una ukimwi weye?
Na ukimwi fundi. Ila sio ukimwi wa Magufuli, ni ukimwi wa Nyerere. Ukimwi wa zamani. Kama upo tayari twenzetu.
Ngoja kwanza. Hivi kazini huku tumewacha wenzetu eh?
Mimi nimekuja na wewe fundi, hebu acha mambo yako. Mimi nimetokea nyumbani.
Basi ngoja kwanza mimi niwawahi, basi maongezi tutamaliza baadaye, sawa eh?
Fundi. Sasa umeniambia unanipenda jamani. Unapenda ninavonyonya.
Hivi
Twende ukaone ninavonyonya kidole.
kule nawawahi
Subiri basi kwanza fundi. Si umeniambia unanipenda, twende basi mara moja.
sikiza, ngoja kwanza, kule watani kazini kule nachelewa.
Si umeaga? No. Eti sijui nini nini. Wewe tena unikome. Samahani sana. He, wazoe hao lo wazoea. Nyo. Nimesema mtoe nje huyo, mtoe nje. Nje.
Utaniua.
Haona aibu.
Hapana mzee wangu.
Yaani sio najua linawaka.
Nisamehe.
Mtoe nje nimesema, mtoe nje. Nimesema hivi na kusubiri hapa, toka nje, una hata aibu. Tena kweupe nyumbani kwangu. Na binti yangu.
Utaniua sasa.
Chini hapo.
Toka.
Mtoe nje huyo, mtoe nje.
Basi natoka.
Sogea hapa, sogea hapa. Sogea. Piga shoka hapo kwanza.
Mama, baba, samahani mama.
Kitu gani ulikuwa unafanya hapa na mwanangu? Wangu mchana kweupe, una hata aibu wewe fundi?
Ya kunipa aibu mchana wote huu unalala na mwanangu.
Mchana kweupe.
Basi samahani, nimekosa.
Nisikilize.
Nisamehe mama yangu.
Au hizo cherehani zako na kusababisha uje umfundishe mwanangu mchana bila nguo, sio? Hii ni aibu, umenipa bonge la aibu.
Haya.
Mchana wote huu.
Hapana baba, nisikize kwanza kidogo na mimi nijieleze baba yangu.
Haya, jieleze.
Ni kwamba mimi nilikuja hapa nikawa niligonga mlango, lakini nyumba kubwa mimi sikuitikiwa. Aliniitikia huyu binti huyu ambaye ni mwanafunzi wangu, akawa kanikaribisha ndani.
Akukaribishe kwake hapa huyo. Kwake hapa kukaribishe. Mimi ndo mwenye nyumba, huyu ndo mwenye nyumba.
Mimi najua
Anakuingiza huko kwake.
Nikuulize kwanza, amekuingiza humu ndani na hizo nguo zako kwa nini ulizivua ndani humo?
wangu no, alikuwa tu ameniomba nimwelekeze jinsi ya kushona zile nguo.
Kwanza kuelekeza na mpauchi.
Hiyo shoka, naomba shoka nipe shoka.
Hapana mzee wangu, utaniua baba yangu. Basi samahani, nimekosa.
Nisikilize. Mambo ya sahau mimi sitaki. Nataka nijue hatima mwanangu kwa sababu nimekuta. Nilikuta naye unafanya naye masuala sio mazuri. Nataka nijue hatima mwanangu.
Baba, basi mimi chochote mimi nitafanya utachoniambia, roho yangu tu baba. Alikuwa tunamfundisha kushona nguo za ndani. Kule kazini aona aibu huyu kushona kule nguo za ndani, basi hivyo
Hivi unanijua wewe?
Hiyo ni sawa. Mke wangu ngoja. Hiyo kuanzia sasa hivi utakuwa ndo mke wako. Unasemaje? Unakubali unakataa?
nitaoa. Mimi naleta posa tu. Hata kesho mimi naleta posa mzee wangu. Wala usijali kwa hilo. Roho yangu tu mimi.
Utaoa na utaleta posa hapa, sio?
Barabara kabisa.
Hai. Sasa ole wako hizo dharau zisizidi tena.
Basi baba,
Nitakuchanja. Umenielewa?
nimekuelewa.
Wow, baba wewe una haya, yani jua linawaka hili.
Hebu vae nguo ndani utoke hapa.
Mchana kweupe. Na haya utanieleza.
Huyu mkamate uondoke naye ndani chumbani kwako.
Simama. Unatia aibu, unanitia aibu mimi hapa mtaani, mtoto gani wewe?
Vaa nguo utoke. Nataka ufundi mtu kumuua mimi huyu.
Ili kuvuta hii lazima uivute. Hapo angalia usisogeze kidole hapo, kitakutoboa hicho. Haya, vuta kule. Sio ngumu, ni wewe tu mwenyewe.
Habari yenu?
Salama.
Habari.
Karibu.
Asante, habari yenu?
Nzuri.
Dada, nimkuta fundi.
Karibu. Fundi hayupo, katoka toka muda tu.
Mtu mwenyewe mmemtuma mwite fundi mpaka saizi hajarudi.
Tatizo lake yule naye ukimtuma ana mambo mengi barabarani. Basi nenda, alafu nilikuagiza wewe ukawa mbishi.
Hiyo.
Haya, nenda basi kamwite fundi mara moja.
Dada mimi napenda mimi sasa ningeenda mimi mwenyewe.
Umeshaanza kubishana. Unajua sipendi eh?
Hizo masala na mambo mengi. Yaani tena fundi asipokuja, namchukia namchukia namchukia.
Wamchukia tena fundi wangu?
Ndio.
Kwa nini?
Yaani angalia nguo alivyonishonea. Angalia hii hapa, cheki. Hii nguo imeshonwa jana.
Basi sawa, akija nitamwambia kwamba umerudisha ile nguo hujaishona vizuri.
Yaani sitaki hata kumwacha huyo fundi. Yaani naomba tu wewe dada, naomba tu nishonee tu hiyo nguo.
Haya basi sawa, nitakushonea usijali.
Kwa hiyo nichukue saa ngapi?
Kuja uchukue kesho kwenye muda wa saa 10.
Saa 10 itakuwa mbali dada. Naomba tu nishonee nije nichukue kwa muda saa 2, maana ndo nguo yangu hiyo ya mwisho. Nataka nivae hiyo hiyo.
Haya basi sawa, nitajitahidi usijali.
Haya. Haya baadaye.
Haya, karibu.
Masala haya, yani ujue jina lako hilo na mambo yako barabara kabisa. Mama yako haujakosea.
Haya, hebu niambie wewe, mambo hayo umeyapata wapi? Umeyajulia wapi wewe?
Kwani hujui mimi mtoto wa Tanga?
Aha, kule kulikozaliwa mapenzi. Ndiyo maana nikiangalia hiki kiuno kinavyozunguka kama cha dondora, hakuna tofauti kabisa. Ujue Masala, kuna kitu kimoja nilisha kwambia, unapompima mtu unaingiza tepu yako hivi, sawa? Halafu
Subiri. Toka lini mkaanza kupimana na nani kamba?
Haikuhusu, fuata kilichokuleta.
Umeambana dada uje muite fundi na mnakuja kupimana hapa na kamba.
Kwani wewe ndo ninamuita?
Unapimwa na kamba tokea lini?
Wewe utaki.
Nisikize kwanza. Ujue huyu tatizo maswali mengi sana. Sasa anashindwa kuuliza kule kazini, akuja kumuulizia mimi huku. Ndio maana namuelekeza. Basi haya twende.
Unaitwa na dada, kuna mteja wako anakusubiri sana haraka.
Haya nakuja. Haya twendeni, twendeni. Lakini nimesahau kidogo, sijafunga mlango wangu. Nyinyi tangulieni, mimi nakuja. Sawa eh? Haya Masala.
Unaenda kumwambia dada tabia zako za kupima, kwenda kumwambia dada mnapimana nguo na kamba.
Mwambie. Kamwambie. Kamwambie.
Toka lini imeanza?
Inakuhusu, inakuhusu.
Inanihusu. Hadi.
Karibu.
Shikamoo dada.
Maraba, mambo?
Poa nzima.
Mzima, karibu.
Asante na kuona unafagia fagia hapa.
Nafagia mdogo wangu, unajua tunakaa off leo. Mbona uso una mashamshamu hivi nini?
Kuna kitu nimekuja kukwambia.
Niambie maana ulivyokuja kule, sema huyu na maubuyu.
Yaani nimekuja kwa vibe kama lote.
Niambie.
Masala. Haya, shikamoo dada.
Marahaba bibi.
Jambo mzima.
Karibu.
Bora tena nimekukuta sababu ubuyu usingemfaa tu huyu. Na wewe pia unakuhusu.
Asante mama.
Ubuyu kuhusu Masala. Nimekuta kwanza nafika pale namkuta mtu anasifiwa. Eti mtoto unazungusha kiuno kama dondora. Kwanza nilidrop nikabidi nichungulie kwanza. Kuna mtu anashikashika na kumbatia. Unashangaa?
Nilijua yote haya.
Walivyonia sikia basi jamaliza. Niendelee tu kwa patu ubuyu.
Hey.
Walivyoniona tu. Fundi alipochanganyikiwa basi kachukua hadi kamba. Anaanza anampima. Toka lini mtu akapimwa na kamba?
Jamani.
Amechukua kamba.
Sasa ngoja nikwambie shoga yangu. Si juzi kati kama siku 4 hivi 3 zimepita. Si akanitongoza?
Wacha wewe.
Nikamwambia we fundi, mimi hapa nilipo mimi ni mwathirika, nina bonge la ukimwi.
Toba toba toba.
Alipokimbia.
Hatari, lakini salama. Nimesahau bwana. Huyo Masala jide mtoto wa Tanga. Eti unajua sijui unajua katakiwa una mtoto mimi mtoto wa Tanga. Masala mtoto wa Tanga.
Tanga wapi shoga yangu? Kwanza katokea huko Kishumundu, tena huko ndani ndani kabisa.
Kweli? Jamani.
Niwaambieni kitu nyie wadogo zangu. Mimi mwenyewe alikuwa mtu wangu kwa kweli. Sisemi uongo. Alikuwa mtu wangu, lakini nilipoona kwamba ameshamfuata na mdogo wangu anamtongoza, nikaona kabisa huyu ni mvurugaji, ni mharibifu. Kwa hiyo ina maana angetupitia mimi mtu na nani na mdogo wangu, nikaona ni mbwage.
Kumbe na huko kapita.
Hana lolote yule kwanza. Kapita kweli tu, simpendi kwanza tena.
Kiwembe huyu. Hapana, hadi anatisha.
Haya, mimi ndio bundo leo hapa. Huo shoga zangu, lakini msimwambie Masala. Asi akapeleka ule ufundi wake
Tunaanzaje kwanza kumwambia?
Tunaanzaje kwa mfano?
kwa mimi nikafukuza pale, ule ndo unga wangu mpo. Haya, mimi naenda bwana.
Haya, karibu.
Ila msimwambie bwana.
Kazi gani?
Tunaanzaje kwa?
Unajua kwamba mdogo wangu kinapokata. Kiparua huku kuna makali ya maisha, kinaparua upande wa pili, sasa ndo fundi.
Kumbe ndio maana bwana wanamuita wa mikato akianzisha zile mada zake.
Anakuambia yani mimi fundi wa mikato mie.
Mi fundi wa mikato bwana.
Dada lako nakuita huyu hapa.
Wewe nilikwambiaje? Nilikwambiaje kuhusu huyo mtu?
Sasa kwani mimi na makosa gani? Si bwana wako huyu, si anakuita?
Una kitu gani bwanangu?
Bwana wako.
Haya nenda kerere tu.
Masala. Hivi ndo salamu?
Ongea. Sitaki kujua.
Poa, mimi sijajenga. Nikuja kwa sababu moja. Masala. Nimesikia sana uvumi huko mtaani. Nimesikia sana kwa unatembea na ule fundi Rashidi. Lile fundi Rashidi linakupa sana kiburi.
Inakuhusu? Inakuhusu? Natembea naye.
Masala. Tambua sisi tunapendana sana.
Ili fundi Rashidi ile iliyokuja juzi lisije kusababisha kaleta yani maelewano mimi na wewe yasiwepo.
Samahani. Anaitwa Fundi Rashidi, sawa? Anaitwa wa Mikato. Sawa eh? Kwa taarifa yako. Wao ulichelewa, mwenzako kashawahi, kashalipia posa. Kwa hiyo ulishachelewa.
Unaofanya sio vizuri. Tambua mimi ni mpenzi wako na nakupenda pia.
Ungekuwa unanipenda hiyo, siku zote ungeshaleta posa nyumbani kwetu. Kwa hiyo ulichelewa mwenzako. Ndio hivyo.
Lakini sio kama sitaki na wala sio makusudi Masala.
Ila
Sasa hivi barua hamna shambani. Sina pesa.
wewe mimi nilikwambia nataka kazi yako. Nataka pesa zako. Eh? Alo kama pesa anajali nataka pesa au utajiri na mimi nilikupenda wewe kama wewe. Sikujali barua yako, pesa zako wala nini. Nilishakwambia tangia siku nyingi, lete pesa nyumbani utaki. Lete pesa nyumbani. Unajificha ficha mtoka jitu juzi. Kisha nitolea posa. Kwa hiyo mimi niko mbioni kuolewa, sawa?
Sasa sikiliza. Kwa yule ndo anakupa sana kiburi, si ndio?
Ndio hivyo kama ulikuwa hujui.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Na mimi nakuja kufanya kazi pale pale. Nitahakikisha nimevuruga kila kitu kuhusu na lile lifundi lako Rashid.
Nakwambia hivi, uje ufanye kazi, uje usifanye kazi. Upo. Kwa sababu pale unaoshona pale watu wa kike. Hao kiume unajifanya nini? Hao unaona unataka utongozwe.
Sawa. Hamna shida, nashukuru kwa kunizalilisha kwamba mimi fundi yule akanitongoza. Ila wewe ipo siku yako.
Bwana hebu nenda.
Hamna shida.
Univurugia siku mimi. Haya, mimi nimewasikiliza, nimewaelewa. Lakini hapa anayehusika hapa sana ni fundi. Kwa hiyo hapa cha kufanya itabidi msubiri nani? Fundi. Vile Matundu, utaweza kweli? Maana hapa wanawake hapa ni wanawake, sasa shangaa wa kiume. Utaweza?
Nitaweza tu.
Habari zenu jamani. Sasa hizi. Kwema lakini.
Mama.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Asante sana. Karibuni sana. Marahaba, hujambo? Hebu samahani kidogo binti, hebu simama kidogo. Ujue kimuonekano na kimtazamo. Ujue ili uweze kukalia pale ile mashine, ukiketi pale kwenye mashine miguu yako iweze kugusa katika ile pederi pale ya ile mashine, inabidi kidogo kuna urefu fulani uwe nao. Sasa nikimtazama huyu binti, hebu zunguka kidogo hivi. Ehe. Anaonekana kidogo anaweza akiketi pale akaweza kupigilia vizuri ile mashine. Haya, hebu keti. Ulisema wewe unaitwa nani? Cha Utundu. Onekana mtundu sana weye. Karibuni sana mama. Anafaa. Nyie jamani, mwenzenu huyu mtakuwa naye hapa, sawa eh? Mama haina shida kabisa. Karibuni sana. Ruksa.
Lakini fundi, sio huyu nilomleta, nimemleta huyu wa kiume.
Huyu.
Huyo wa kiume.
Sasa mama, ujue kidogo mimi kwa upande wa watoto wa kiume huwa nina hofu kidogo. Hivyo kidogo huwa siwapokei.
Kwa hiyo watoto wa kiume hawaruhusi kushona hapa.
Hapana, ujue ni kwa sababu gani mama? Hapa mimi nina mabinti za watu kama unavyowaona hapa. Sasa hawa wakija kupigwa mimba na hawa vijana, kesi hii itanangukia mimi. Hivyo ndio maana kidogo huwa nakuwa na hofu kuwapokea hawa vijana.
Kwa hiyo ni wa kike.
Eh?
Wewe ni wa kike.
Hapana, mimi ni mwalimu. Mimi ndo wa mikato hapa.
Mama, nishakwambia usifunze. Hamna kitu hapa, tuondoke.
Haya, tuende kwa watu wanangu tuende.
Sikilizeni, msiwe na shaka, sawa? Wacha yule aondoke, sawa?
Mwanangu, mbona siku hizi huji kulima vibarua shambani kwangu?
Ndio.
Ni wiki kadhaa sasa hivi. Au unaumwa?
Anaumwa wapi mume wangu? Siku za nyuma tulikuwa mimi na Masala tunampitia kwao, tunaenda vizuri shambani. Lakini saa hizi nikimpitia peke yangu hataki. Aumwi chochote, namuona tu mtaani anazurura.
Eti mwanangu, hataki kupitia mama yako hutaki.
Labda ana tatizo jingine atuambie.
Mimi naomba msinielewe vibaya wazee wangu. Kiukweli Masala tukiwa shambani mcheshi sana. Sasa nikiwepogi na Masala naweza kulima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa hivi Masala ameondoka, nakuwa mpweke sana. Nashinda tu ndani.
Lakini mwanangu, ukienda ukifanya kazi, yani ukienda ukilima vibarua kwa shamba langu, sina kulipa.
Ni kweli unanilipa hela mzee wangu. Lakini hizi siku kadhaa zilizopita hapa, wazazi wangu kuna kitu waliniambia. Si kile kitu walivyoniambia, nikaamua nifanye vibarua vikubwa vikubwa ili mradi nipate pesa mapema ili tuweze kufanikisha hilo swala. Na swala lenyewe mzee wangu ni jambo la heri na pia linakuhusu wewe na familia yako.
Swala gani tena? Mbona unataka kunitisha?
Sikutishi. Unajua wazazi wangu wanampenda sana Masala. Yaani wanavyonipenda mimi na wenyewe wanampenda hivyo hivyo Masala.
Sasa
Umeona? Basi kuna kitu waliniambia, wameniambia nimuoe Masala. Yaani Masala awe mke wangu kabisa.
sikiza nikwambie vijana. Unajua nyinyi vijana wa hapa pamoja na wazee wenu, mkishaona kwamba fulani anataka kuolewa au alishatolewa posa, nyinyi mnaanza kuleta maneno yenu ovyo ovyo. Na nyinyi ndio mnajifanya mnataka muoe, mnataka mlete posa. Si ndio hivyo? Au mnatumwa vibaya na wazazi wenu? Sio?
Mzee wangu, labda usinielewe vibaya. Mimi naamini tupo tofauti. Na hili swala wazazi wangu wenyewe wamenishawishi kwa sababu wanampenda Masala kwa tabia zake.
Sikiza nikwambie. Masala umemuona muda mrefu. Mlikuwa mnaenda kondeni wote. Mlikuwa mnaenda sehemu tofauti wote. Mbona hukuleta mada yako kutaka kumuoa? Sasa hivi ushasikia kwamba ametolewa posa anataka kuolewa. Wewe sijui wazazi wako wamekutuma ndio uje univunjie heshima hapa nyumbani, sio?
Mzee wangu, ila najua kilichofanyika sio kwa ridhaa yako. Na kuhusu swala la Masala kutolewa posa, nimesikia ulimfumania yule fundi na Masala hapa nyumbani kwako. Na ndio maana ukaamua kumuozesha. Ni kwamba kwa sababu umemfumania ukaamua muozeshe.
Kijana, umekuja kunivunjia heshima.
Hapana.
Umekuja kunivunjia heshima. Umeamua kutoka nyumbani kwenu uje unitukane kwangu. Naomba nisubirie na
Hapana, sijamaanisha hivyo. Hapana.
umeamua uje unitukane nyumbani kwangu, sio?
Hapana, msamehe, msamehe mume wangu,
Eti
Hapana.
usimpige.
umetoka nyumbani ngapi?
Hapana mume wangu, nakuomba.
Eti
Hapana mume wangu, usimpige bwana, msamehe.
haya yote mimi nataka. Huu pumbavu hapo wewe ndio ulokaribisha.
Alafu weye Masala, mimi sipendi tabia yako hiyo. Wewe utanileteaje mimi watoto wa kiume hapa?
Kwani mimi nimemleta? Amekuja mwenyewe na mama yake.
Mimi sipendi tabia hiyo bwana.
Mwalimu, kwani usingempokea tu?
Alafu weye umeona sasa mshaanza kutoa macho. Mimi ndio maana sipendi sana watoto wa kiume waje.
Sasa hizi konde.
Salama.
Salama, karibuni.
Marahaba, marahaba, mjambo.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo baba.
Karibu kiti.
Asante.
Marhaba, hujambo? Karibu mama eh.
Asante fundi. Nimemleta mwanangu kujifunza kushona.
Aha. Sawa sawa. Hebu keti hapa kidogo. Hebu keti hapa. Ehe. Waitwa nani weye?
Naitwa Chaudele.
Chaudele. Jina lako zuri sana. Hebu simama kidogo nikupime urefu wako. Kwa sababu lakini sina wasiwasi na weye, kwa sababu nikikuangalia urefu wako na mimi tumerandana barabara kabisa. Hata ukiketi pale katika kile kiti ukakanyaga katika ile pederi, unafiti kabisa, unaweza kuzungusha ile mashine. Sawa eh? Mama, mimi sina wasiwasi na huyu. Unaweza ukaketi. Nimempokea.
Sawa baba. Sasa kuhusu malipo inakuwaje?
Ada yake mama huyu, wala usijali, atakuja tu kukwambia nyumbani huyu.
Mimi naona ungenieleza ili nikamfikishie baba yake.
Aha. Sasa Chaudele, ujue unapoongea na mwalimu unatakiwa kidogo uwe na heshima kidogo, sawa eh?
Sawa.
Hebu simama kidogo. Halafu mimi jina langu ukiwa unakuja hapa unaniita nani? Fundi wa mikato, sawa eh? Ndio jina langu halisi hapa. Kiukweli mama, huyu binti yako takachojaliwa, hewallah, mimi nitapokea, sina wasiwasi, chochote tu kitanitosha.
Basi baba, mimi nashukuru sana.
Haya mama, karibu.
Haya, mimi naondoka sasa.
Haya, usijali.
Fundi mimi mjini.
Unataka kuondoka tena? Wewe ushakabidhiwa kwangu, wewe ni wa kwangu hapa eh? Wewe ushafika. Hebu keti hapa, au ngoja ngoja kidogo, nataka nikufundishe kidogo, nikupe introduction, sawa eh? Sogea kidogo hapa ili apate kuketi, tumpe utangulizi kidogo afahamu ni nini hii mashine hapa, aifahamu. Haya, kitu cha kwanza katika cherehani inatakiwa ujue hii kuizungusha na kukanyaga ile pederi pale chini, sawa eh? Haya, hebu kanyaga kwa pale na mkono ukiwa hapa unazungusha, halafu na kule unakuwa unakanyaga hivi, sawa? Hebu fanya kidogo. Ngoja kwanza, inaonekana kidogo hujaelewa. Ngoja nikuoneshe kwanza pa kukanyaga hapa. Hebu sogea kwa mbele. Ehe, hapo hapo mimi nipate balansi kidogo. Sasa hapa nitakapokanyaga mimi na wewe ndio unakanyaga hapo hapo, sawa eh? Haya, ehe, haya hapa, hebu toa mguu, ehe, kwa hapa. Haya, kanyaga na wewe, ehe, huku naona umepatia vizuri kabisa. Sasa hapa unashika hapa, hebu shika. Ehe, subiri usizungushe. Ukizungusha huku na huku chini unazungusha, sawa? Alafu hapa hii nguo unasogeza. Haya, zungusha, kanyaga na chini. Ehe, sawa sawa. Lakini sasa ujue fundi unatakiwa uwe na mbwembwe, sawa eh? Unapokuwa unazungusha huku na huku, huku mwili wako na kiuno chako hiki unatakiwa kilegee kidogo ili upate balansi. Sasa unapozungusha na huku kule unapokanyaga kanyaga unakuwa unakwenda hivi, sawa? Kwacha kwacha kwacha, sawa eh? Staili kama unaendesha farasi, sawa? Haya, zungusha kidogo. Ehe, unanesa nesa hapo hapo, ehe ehe, zungusha zungusha, ehe ehe ehe. Basi huyu ni mwelewa sana huyu, basi hatachukua siku nyingi sana kujua huyu. Haya, Masala, ile funguo unayo wewe?
Sina funguo.
Pana Masala, wewe ndio ulikuwa wa mwisho kufunga kule. Kaleteni yale matambara tuje tukate.
Twende wote.
Nendeni nyote, niacheni kwanza nimpe introduction huyu, sawa eh?
Haya, kitambaa
Masala, hebu nenda bwana, kalete kitambara mimi, au sio eh? Sasa achana nao wale, sawa eh?
Shoga yangu vipi? Mbona hapa nakuja na kuongelesha hata unijibu? Kuna nini?
Jamani, si nimekujibu, wewe unataka nikujibuje tena?
So hivyo ninavyokujua wewe. Au ndo una hasira?
Hasira ya nini sasa?
Haujui.
Sijui.
Vile fundi ulivyomuona na yule dada mgeni anavyomfundisha vile.
Sasa kifundisho kwani kuna shida gani?
Anaambiwa kate mauno hivi hivi. Lazima roho ikuume.
Hata bibi mbona nilifundishwa hivyo hivyo?
Ha?
Na wewe ulifundisha hivyo hivyo?
Ndio.
Kama mwenzako anafundisha vile ulivyofundisha wewe, na pia huko nyumbani kwake atakufundisha hivyo hivyo mlivyokuwa mnapimana pale, na atamsifia vile vile.
Yaani dada wewe ni mbea. Yaani umetoka kwenu huko, kazi zote umeacha, umekuja hapa kuniambia umbea. Kama ndo umbea wako umeusambaza huko, haujakutosha, umekuja kuniambia na mimi umeona unifikishie kabisa. Hapo umegonga mwamba.
Nakwambia ukweli, fundi ni malaya.
Sasa sikia nikwambie, wewe fundi wa malaya yako umeuona wapi? Au ndo unamtaka?
Mimi nimtake fundi nimpeleke wapi? Mwenyewe na mtu wangu. Fundi mwenyewe malaya, nampeleka wapi mimi mtu kama yule?
Kwani wengine kwani wanapelekwa gani?
Tulivyoacha huko ofisini tumetuma vitambaa wote. Unajuaje kilichotokea? Watakuwa wamegaragazana huko kwa ofisini.
Kama ingekuwa amegaragazana, si tungekuta pamekuwa nanilio.
Je, kama amefanya usafi unajuaje?
Kweli. Yaani dada umeishinda tabia.
Hivyo umemwacha Matundu amelima mashamba ya kwenu yote. Eti ukaja kumkataa kweli?
Sikia ngombe kwa taarifa yako. Huyo Matundu huyo alime mashamba yetu, asilime. Kwani alitumwa? Sikielele chake. Nilimwambia kila siku leta posa nyumbani kwetu hataki. Leta posa nyumbani kwetu hataki. Mwenzake fundi kaja tu juzi kashaniwahi.
Yaani unajinadi sana na wewe fundi wako. Ila mimi nakwambia ukweli, utakuja kumkumbuka Matundu na utakuja kumuomba msamaha mwenyewe.
Kama yamekushinda, umbea umeusambaza kokote. Umeona haijakutosha kuja kuniambia jina mimi. Koma dada, sawa? Naomba uende kwenu.
Niko mewapia kati nakwambia ukweli.
Usinivurugie siku, sawa? Amka nenda kwenu.
Utaunda ushachukuliwa hivyo.
Kwenda.
Niende wapi?
Shachukuliwa nini? Hebu nenda kwenu huko. Umbea tu.
Acha apate kifaa kipya.
Muangalie. Uache kwa kwenu ufanye kazi zenu, unabaki kuja kuniambia umbea. Ila alichosema wewe ni kweli. Maana ile style alikuwa anafundishwa. Hata mimi kufundishwa vile vile. Lakini na wasiwasi sana. Bila nitafuatilia ile swala haiwezekani. Kama fundi ameshaanza kuniletea mchezo wake, ndo atanijua mimi ni nani.
Mbona sasa umeng'ang'ania kuja huku sasa, sijui chavi chavi hawa. Wewe bwana, mambo yako bwana, mimi
Ndio hivyo sasa, tatizo kule kwako wanafiki wengi.
hakukaliki tena huku.
Tuondoke.
Unawasha balaa. Nikwambia wewe tatizo mbishi sana.
Tatizo kule kwako wambea wengi.
Umeona? Nimeanza kuwashwa hadi huku sasa. Njoo nikune sasa.
Mimi mwenyewe nawashwa hapa.
Njoo kune huku.
Sasa mimi nitakunwa na nani?
Yaani bwana wewe. Angalia sasa mpaka nataka nipotee njia.
Mimi naenda huko.
Baadaye kazini.
Chaudele. Mama. Msimama. Haya, kule umetoka wapi?
Fundi alikuwa ananipima.
Unajua yule ni mchumba wangu.
Mchumba wako?
Sasa na pesa kashatoa kwetu. Nashangaa kutoka naye huku tena mnajikuna.
Ndio, lakini mimi alikuwa ananipima tu, sijafanya naye chochote.
Kupimana maporini?
Jamani.
Alisahau futi yake huku.
Ipi? Tabia mazoea kufuatafuata, nitakukomesha. Umesikia? Hiyo tabia yako mbaya sitaki. Ujue ile tayari ni mchumba wangu. Na kashanitolea posa. Wiki zinazokuja naolewa. Upo?
Mpenzi wako?
Sasa
Ndio, lakini mimi alikuwa ananisaidia, ananifundisha tu kupima nguo.
kupima kanga.
Kweli alikuwa ananipima.
Wewe niambie mmetoka ya nini? Tena umebadi na kanga, umechafuka namna hii tena unajikuna, sijui ni maupupu, sijui ni manini. Ili mjue ni vibaya, dhambi hiyo.
Lakini mimi alikuwa tu ananifundisha kupima nguo.
Anakufundishaje porini? Au nadhani mimi sijui? Na kwambia hata kwa mchezo mimi tayari nishakacheza sana. Upo? Sasa nikukute tena siku nyingine utanitambua mimi ni nani. Umesikia?
Kweli alikuwa ananipima.
Tabia mbaya uache, yani nenda zako. Wote ndio na wachumba za watu.
Haya, vipi mbona bila hata salamu?
Nilichokutana nacho huko.
Nini?
Acha, siamini.
Nini tena?
Si fundi.
Fundi kafanya nini?
Nimemkuta na yule nani yule mgeni aliyetoa juzi kati hapa.
Chaudele.
Chaudele. Watokea kichakani.
Shuga.
Dada.
Njoo mdogo wangu sikie mambo huku tena.
Kuna mambo tena?
Mambo mama.
Yaani kwanza walivyochafuka. Wanavyojikuna. Fundi ndo kwanza ajikuna. Unajua ajikuna kila mahali wajikuna, wanajikuna, wanajikuna.
Anajikuna huku. Huko. Mungu wangu, hilo gono hilo. Mimi nakwambia.
Kweli hilo ni gono mdogo wangu. Sasa ulivyokuta huko ukauliza wakasemaje?
Mimi nikamfuata yule Chaudele, nikamuuliza haya huku umetoka wapi? Anambia oh, sijui fundi, sijui alisahau, sijui nini ile. Futi. Eti ndo alikuwa ati anampima kule kichakani.
Sasa wewe umeamua nini?
Sasa na cha kuamua.
Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Leo usikii. Kisha kwambia yule fundi hafai, hafai. Katutongoza, kamtongoza dadangu kaja kamtongoza na mimi hapa. Haya wewe cha kushangaza unang'ang'ania nini?
Fundi ni malaya, fundi ni malaya.
Tayari ni mchumba wangu kashanitolea posa nyumbani.
Masikini wewe.
Sasa tola hadi posa.
Pata. Achana na fundi. Fundi ni malaya. Fundi hakufai, wewe bado umri wako ni mdogo kabisa.
Ah, na gono wewe nyinyi mmempima. Mmempima?
Wewe ngoja nikwambie mdogo wangu. Mtu akijikuna huku, hilo ni gono.
Sitaki kujua. Je, kama mkutana na upupu, mimi sitaki kujua haya na gono. Anayo analo, awe ana hamjampima, mimi ndo ninampenda sasa.
Kwa hiyo ulivyokuja hapa ulikuwa unataka ushauri, sasa hivi unajifanya unawaka kama moto wa kifuu.
Kwa kuja kwamba ushauri ndo mnishauri niachane na
Tunakushauri pale ni moto ule mtoto eh.
Haiwahusu sasa. Hata kama ni moto, ni maji haiwahusu.
Umetoka huko kisunga pambania kwa huko. Unakuja hapa unataka ushauri, unapewa ushauri unajichetua chetua. Haya nenda. Pambania kwa huko. Gono hilo cha jiju. Gono hilo mama.
Chaudele.
Abe mama.
Ujaenda ufundi leo?
Hapana mama, sijisikii vizuri.
Unajisikiaje mwanangu?
Mama, najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya?
Ndiyo mama. Nahisi homa pia tumbo linaniumauma.
We. Sasa naona ujiandae twende hapo hospitali, hapo dispensary tu ukapime, ujue ni kitu gani kinakusumbua mwanangu.
Hapana mama, nitakuwa tu sawa baadaye.
Utakuwa sawa kweli? Mbona mimi nina wasiwasi sana.
Haina shida mama, napumzika tu kidogo, nitakuwa baadaye nitakuwa vizuri.
Haya, pumzika mama eh. Karibu jirani.
Asante za
Karibu, salama mmeamkaje?
Salama za watoto.
Hawajambo za huko kwenu?
Nzuri.
Karibu mwaya.
Asante. Nimesikia kwamba mpeleka mtoto kwa fundi.
Nimempeleka.
Yaani yule fundi hafai. Yaani fundi ni malaya. Yaani ni malaya sana. Yaani hapa kijijini hashikiki.
Ni kweli? Kweli. Jirani wanamuonea. Yule fundi ametulia, wanamuonea wivu kwa sababu hapa kijijini ndio fundi peke yake. Lazima wamuongelee uongo. Fundi wa watu mtaratibu. Mwanangu sasa hivi anaendelea vizuri.
Yaani sio kumuonea wivu wala nini. Yaani yule fundi anajulikana hapa kijijini. Yaani ni mchafu, ni mchafu, ni mchafu. Umeona? Siko, yaani mpeleke mtoto wako hospitali. Yaani sio kwambia, yaani fundi hafai.
Chaudele, mbona unatapika?
Hamna mama.
Nini Tumbo?
nauma mama?
Huku umeshika nini? Umeshika nini huku? Ni vitu gani hivi? Ni vitu gani? Huu si udongo?
Ndio mama.
Unakula udongo, una mimba?
Hapana.
Nyosha hata dunia ikuone ni kitu gani hiki jamani.
Miguu yote haina nguvu kabisa hapa. Naweza ndondoka muda wowote.
Isho haiwezi, isho hatari.
Basi sasa kaniletee ndoo ile nikapate maji kidogo, miguu iweza kaza hii.
Nimekwambia shule haiwezi, huu ni mwendo kasi.
Mbona sielewi hapa?
Sasa wewe kuja kutafuta nini huku tena?
Vipi, mbona miguu hivi unaumwa?
Huyu ni kaka yako, sijui nani wako, ametaka mzigo, nimempa mzigo ameshindwa huyu. Sho ni hatari.
Unasemaje?
Ametaka mzigo ameshindwa huyu.
Mbona sielewi mambo gani tena haya?
Hapa miguu yote hii yantetema mithili ya mtu mwenye degedege, yatetemeka hii.
Kwa sababu gani?
Hayo yaache. Sasa umekuja kufata nini leo bwana wewe?
Tatizo langu fundi.
Tatizo gani tena?
Mimi na taarifa nimekuletea fundi.
Ipi hiyo?
Mimi nina ujauzito wako.
Eh?
Ndio, mimi nina ujauzito wako.
Una ujauzito wewe?
Ndio.
Ujauzito wangu?
Ndio.
Mimi?
Ndio.
Hapana, mimi sina ujauzito. Wewe unaona mimi nina ujauzito hapa? Huo wa kwako huo.
Lakini ni wa kwako fundi.
Wa kwangu si ungekuwa kwangu, huo wa kwako. Nenda kamtafute mtu umwambie, sio mimi. Mimi sina ujauzito hapa, sawa eh?
Ni wa kwako fundi.
Hapana, nisikize. Wewe naomba uende ukatafute mtu wa kumpa huo ujauzito. Mimi siwezi, sawa?
Lakini fundi ni wa kwako.
Mimi sina ujauzito wewe. Mimi mzima kabisa.
Chaudele,
Abe mama.
usiwaze sana. Hii ndio hali ya dunia na huu ndio ukubwa. Sawa? Limeshatokea hilo. Wewe unafikiri utafanyaje? Haliwezi kuzuilika. Huo ndio ukubwa. Unatakiwa upambane sasa. Yaani wewe kama sasa ndio unakuwa mama sasa mwanangu. Usikae unawaza, unanyong'onyea. Utakonda mwanangu na damu itakuishia, utashindwa hata kujifungua. Kwani wewe hutaki kuitwa mama?
Nataka.
Usiwaze sana mwanangu, sawa?
Lakini mama, mimi nimetoka kwa fundi kumpa taarifa na ujauzito wake. Lakini amekataa na kazini amenifukuza.
Eh?
Ndiyo mama, kanifukuza. Tena nimemkuta yuko na mwanamke mwingine.
Wewe fundi huyo?
Ndiyo mama.
Hivi huyu fundi kwa hiyo yeye ni kibaka, si ndio hivyo? Yeye ni kibaka, kila mwanamke ni wa kwake. Lakini Chaudele, kitu nitakachomfanyia fundi hata kaa amini wala wewe hutakaa uamini. Ila mwanangu tusije tukalaumiana.
Sawa mama.
Sawa mwanangu? Huu ukoo wenyewe hatujui kwamba sisi ni ukoo gani. Hujamwambia kwamba sisi ni ukoo gani?
Hapana mama, sijamwambia.
Yaani huu mkondo wa mzee Manyanga, nataka huu ufundi nimpe kubwa na kitochi. Sawa mama? Wewe kaa utulie. Kitu nitakachomfanyia atakuja hapa kwa magoti. Na akiwa amevaa gauni, sio suruali tena. Suruali ataivalia wapi? Usishtuke. Ina maana hicho ndicho nitakachomfanyia mimi. Anijui vizuri. Kama mwanangu kuwa na amani, hilo limeisha. Kama amekataa, limeisha. Hata kaa tena akatae mwanamke mwingine, na itakuwa fundisho kwa jamii yote. Wamezoea sana. Wachezea watoto wa watu, akishaona unatapika tapika, aseme kwenda, ondoka, akakufukuza kabisa. Na wewe ukakosa amani, yule ni babako.
Hebu amka. Unaogopa nini?
Shoka la nini tena Chaudele?
Shh. Tulia hapo hapo. Sikiliza wa Mikato. Siwezi kukulazimisha. Sawa. Ujauzito nitaulea mwenyewe. Ila wewe kwa heri.
Hapana Chaudele, hebu nisikize kwanza. Chaudele. Chaudele.
Fatafata tu mambo ya watu. Wankodolea kodolea mimacho tu, mitumbua mimacho tu. Fanyeni yenu.
Fundi tukuelewi sasa hivi.
Mara utapike, mara temeteme mate fundi. Tatizo nini?
Fundi umekuwa mkali siku hizi nakwambia, hata sijui umekuwaje.
Yaani amebadilika.
Nini hasira za mara kwa mara?
Fundi unaumwa?
Jamani. Mara utemeteme mate, mara unakula kula udongo, tatizo nini?
Acha kinyaa.
Unajua fundi sasa hivi haeleweki.
Mimi simuelewi.
Tena mata, yaani utasema mama mjamzito. Mimi sijajua fundi kama ana dalili za mimba mimba hivi.
Alafu kila siku tumbo lake kadri siku zinavyoendelea tumbo lazidi kuwa kubwa.
Umeona eh? Mimi simuelewi.
Makubwa haya ni.
Hakuna maji ya kudogo ya kuweka mdomoni huku.
Fundi maji yameisha. Fundi, mbona kama tumbo lako kadri siku zinavyozidi linakuwa tu kubwa, tatizo nini?
Wanaambia huu ni utapia mlo, sijui kiraba tumbo.
Utapia mlo ukubwani.
Sisi uende tu hospitali kama unatapia mlo.
Ile gazeti yangu iko hapa, iko wapi?
Labda umesahau jeja nayo.
Nipe kwanza ile gazeti yangu, nitakata mtu mishikio hapa. Nani haya?
Huu hapa udongo wako fundi.
Wala udongo.
Kakwambia nani huu udongo?
Katutoa rosi.
Kwani uongo fundi?
Kwani hivi vitu ni vigeni?
Wanakulaga wajawazito. Dalili za mwanamke mjamzito ndo anakula udongo, anatema mate, anatapika tapika ovyo. Mwalimu, wewe ndo unazo hizo dalili.
Fundi afu tumbo kubwa.
Utapata kidole tumbo wewe.
Fundi udongo anakula mama wajawazito.
Kelele nyie, ngoja nikatafute ndimu mie.
Makubwa na ndimu pia.
Fundi mpenzi wangu. Tangu kila nikikwambia nataka kukutana na wewe unaniambia tumbo la kuuma. Sasa hivi ni miezi mitatu sasa.
Udongo wa safari hii huyu babu sijui kautolea wapi huu.
Kwa mimi ninachokwambia kina maana unaniambia habari za udongo.
Sasa wewe maswala hayo, mimi si nishakwambia mimi mgonjwa sasa hivi, wewe si unaniona hapa.
Mimi sitaki kujua hali yako wala nini. Tangu nimeanza kukuambia sasa hivi ni miezi mitatu. Kila siku nakwambia, kila siku nakwambia kitu hicho hicho kimoja. Sasa chagua moja. Twende ndani au nikatafute mwingine.
Masala, mazungumzo gani tena hayo?
Kwa sababu mimi siwezi kuvumilia miezi yote hiyo. Kila siku nikikwambia oh naumwa tumbo. Kila siku nikikwambia sasa hivi ni miezi mingapi? Si miezi mitatu hii.
Lakini Masala, hebu kumbuka zamani, eh? Si unakumbuka nilivyokuwa moto moto kila siku na kusumbua mambo yale, lakini sasa hivi naumwa mie.
Mimi sitaki kujua. Sitaki kujua ulikuwa unanisumbua, ulikuwa unisumbui, ulikuwa moto moto, ulikuwa baridi. Sitaki kujua. Twende ndani, utake nenda kutafuta mwingine.
Masala na wewe.
Usema nitafute mwingine?
Mimi si basi haya twende tu.
Twende. Amka.
Masala.
Au hadi nikusaidie tena kuamka.
Basi tufanye siku zingine Masala.
Nataka leo leo.
Nataka nikuulize mke wangu.
Ndiyo mume wangu.
Haya maneno ambayo unayasikia hapa kijijini kwetu ni ya kweli au ni ya uongo?
Maneno gani hayo?
Kuhusu Chaudele. Chaudele ni mjamzito na inasemekana ambaye amempa ujauzito ni huyu mkwe wetu mtarajiwa hapa.
Ha?
Mkwe wangu huyo alileta posa hapa nyumbani?
Ndio huyo huyo ambaye ameleta posa hapa nyumbani, na inasemekana yeye ndio alompa ujauzito huyo Chaudele. Sasa hapa sijui inakuwaje kuhusu mwanangu.
Hapana mume wangu. Mimi sina habari zozote kuhusu hilo jambo. Labda nifanye uchunguzi, nikipata jibu nitakuja kukwambia. Lakini mimi sijui chochote mume wangu.
Wewe fanya uchunguzi vizuri. Hakikisha kwamba umeelewa kila kitu kilichokuwepo hapa. Roho inaniuma sana kuhusu mwanangu, sijui itakuwaje.
Sawa mume wangu. Kumbe maneno yameshamfikia mpaka baba Masala. Sijui hata nitamsaidiaje binti yangu.
Umeona sasa mambo gani haya? Mpaka babu mwenyewe kakataa, tumemlazimisha.
Ah, kwa nini kumbe nilichokuwa nasikia kwa kijijini kumbe ni kweli eh? Mimi kila kona nikipita nasemwa, nachekwa kwa sababu yako.
Kitu gani tena?
Hujui? Hii ni nini?
Usi uvimbe tu huu kiribatumbo hiki.
Ah, kiribatumbo cha ukubwani. Unadhani kila mahali nikipita huko ninachekwa. Si ndio nilikuza kuhusu Chaudele wewe, ukanikatalia. Haya, hii nini? Umempa Chaudele mimba. Na ulivyoletewa mimba umeikataa. Sasa nikwambie, umelogwa. Wala mnachotapia mlo wala nini, umelogwa wewe.
Inawezekana vommelogwa mie.
Unaweza kuwa nimelogwa mie, hujui? Umelogwa. Ulipokataa mimba Chaudele, si nilikuza kuhusu Chaudele wewe ukanikatalia.
Sasa basi nsamehe, mimi nilikuwa naogopa kukwambia weye.
Sasa sikia nikwambie kwa taarifa yako. Hapa hivi nilikuja tu kukujaribu. Maana kila mahali nikipita naambiwa hivi jogoo hapa ni mtungi, na maana nilikuja kukuangalia kama ni kweli au uongo. Na kwa taarifa yako nakuacha.
Wazungumza maneno gani tena hayo?
Mimi mwenyewe nilishamsaliti mpenzi wangu huko kwa ajili yako. Alafu kumbe wewe hujatulia. Kila kona na wanawake. Nilikuza kuhusu Chaudele ukakataa. Au wengine pia hutaki pia kukubali. Sasa angalia umeshalogwa tayari.
Hapana, usizungumze hivyo. Naomba unisamehe. Ni kweli mimi muda mrefu mimi jongoo hendi kokote. Nilikuwa naogopa tu kukwambia ukweli.
Ulikuwa unaogopa kuniambia, si ndio? Mbona vingine mbona ulikuwa unaniambia?
Basi nisamehe.
Ushachelewa. Sasa wewe nikwambia kwa taarifa yako. Ukimtua huyo sijui ndo mdudu, sijui ni jongoo, sijui ni nyoka, sijui ni chura, sijui ni nini. Ukimtoa huko tumboni kwako ndo nitafute.
Hapana Masala. Sasa wewe ukisema hivyo mimi nitafanya nini tena? Sina kunifariji mimi hapa.
Ah, kwa ulipokuwa unaruka ruka huko unanisaliti mimi. Mbona ulikuwa uombaji ushauri? Au mbona ulikuwa usemaje nikufariji? Sasa na mimi namfuata mpenzi wangu. Nikamwomba msamaha.
Ah, Masala, usinifanyie hivyo mie.
Kama ulikuwa hutaki nirudiane na mpenzi wangu ile nilomsaliti, usingenifanyia hicho kitu cha kijinga. Unakwambia hivi umelogwa. Huyo chura kwa tumboni anacheza, nakwambia mimi naenda zangu.
Masala. We jongo, we jongo, we jongo, we. Nakufanya mimi nini weye? Ah, Masala gani acha mie? Oh. Hey. Nitakusimamisha na nini sasa? Mimi nikufunge na mti au Masala naniacha tena mie? We jongo weye.
Puna kama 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 wele masha masha masha. Vijana mna matatizo sana.
Ni kweli nina matatizo kama unavyoniona.
Tena ni matatizo makubwa sana na haistahili kwa mtoto wa kiume.
Ni kweli dokta, tuna matatizo sana. Sisi tumezunguka hospitali zote hapa kijijini. Tumeenda hadi mjini.
Hatujafanikiwa na kila kipimo ndugu yangu, ugonjwa hauonekani, ndio maana tumekuja kwako. Naomba utusaidie. Naomba utusaidie ndugu yangu, atoke kwenye hii hali. Jua ni nini hakuwa hivi. Naomba utusaidie mganga.
Hebu nipe dalili za ugonjwa wako. Unajisikiaje?
Kiukweli mganga, mimi sasa hivi hata kwenye kazi zangu ni mara chache sana kwenda. Huwa napenda sana kusinzia sinzia. Hata nikikaa pale kwenye kazi zangu najikuta nalala, watu wanakuja kunistua, we mate ndo usiseme, kutema tema ovyo, mpaka naona aibu muda mwingine kwenda kazini.
Hakuna binti uliyomsababishia matatizo wewe?
Matatizo gani mganga?
Hakuna binti uliyompa mimba ukaikataa?
Kusema ukweli mganga, mimi ni kijana na swala hilo si geni sana kwangu. Si chini ya wasichana kama 7 nishakataa mimba zao.
Unamjua huyu?
Usichaudele. Chaudele.
Haswa?
Ndiyo Chaudele. Hujampa mimba Chaudele?
Nilimpa mimi yule.
Sasa basi, mamake na huyu binti ilimuuma sana pindi ulipokataa ile mimba. Aliweka nadhiri lazima akufundishe adabu. Na katika adabu aliyokufundisha wewe, aliamua mwanae asipate tatizo lolote, ile mimba alikuhamishia kwako. Wewe hapo ulipo ni mjamzito, tena wa miezi 6.
Hapana dokta, mimi si mjamzito.
Mganga.
Unataka nikuonyeshe?
Naomba.
Hili ni tumbo tu limevimba mganga.
Unataka nikuonyeshe mtoto aliyepo ndani ya tumbo lako?
Basi utazalilika, usinifanyie hivyo tafadhali, tafadhali. Tunaomba utusaidie.
Naomba utusaidie. Naomba utusaidie ili tatizo limtoke ndugu yangu, naomba utusaidie.
Sasa basi, mimi cha kuwasaidia wewe na ndugu yako, nendeni kwa yule mama na mkamwombe msamaha. Msamaha ni neno dogo sana, lakini lina maana kubwa popote.
Mganga.
Ujue Chaudele, mimi nimezunguka kote huko, mchawi wangu ni weye.
Mchawi wako ni mimi?
Ndiyo.
Kivipi tena jamani?
Umeamua tena kuhamisha hilo tumbo lako kulihamishia kwangu. Si ungwana huo Chaudele.
Kweli mimi sijafanya hivyo fundi.
Sasa ni nani aliyefanya hivi? Basi kama si wewe ni familia yako. Ujue mimi nadhalilika kule.
Labda kama ni mama amefanya hivyo. Basi tutafute muda tuende kwa mama nikakuombe msamaha.
Hivi vitu sio vizuri hivi. Mimi kule nakaa yani nashindwa mimi nafanyaje? Wanafunzi wananicheka kule mie.
Lakini uliyataka yote haya mwenyewe fundi.
Ah, sasa tunafanyaje basi?
Labda nikuombe tu kwa mama niongee naye.
Na mimi ndio hilo haswa nimelokujia bwana, nisikilize. Mimi nimekubali. Mimi nitalea tu huu mzigo. Mimi huwa kwangu basi uondoshwe.
Basi mimi nitaenda kuongea na mama, afu itabidi sasa na wewe uende ili tuwe wote tumuombe wote msamaha.
Ah, mimi siwezi bwana, mimi namuonea aibu yule mama yule.
Mama hana shida, mimi nitaongea naye.
Basi nipe kidogo na mimi hii kwa sababu
Chaudele.
Abe mama.
Huyu nani tena mwanangu?
Mama huyu ni fundi.
Kwa hiyo kama ni fundi, Kampe mamako kama nao ni mali.
Shikamoo mama.
Chaudele mwanangu, nimeshakwambia huyu fundi sitaki kumuona hapa kwangu. Mzigo aliokupa unataka mwingine tena?
Hapana mama.
Amekuja kufanyaje?
Naomba unisikilize, naomba unisamehe. Ni kweli nimekosa mie, naomba msamaha. Hii hali hii si nzuri. Naomba tafadhali uniondoshee. Mimi nimekubali huu, mimi nitalea mama. Nimekiri makosa yangu, sitorudia tena kukana vitu kama hivi.
Siwezi kukusamehe mpaka na wewe uingie leba kama ulivyomfanyia mtoto wangu.
Mama.
Msamee mama. Sasa itakuwaje na hichi kiumbe mimi nilicho nacho tumboni?
Kwani hata yeye si amebeba kiumbe? Tena kelele! Unataka mzigo mwingine, unataka kusamehewa? Toka.
Mama, mimi nimekubali, mimi nitalea mama, niondoshe huu mzigo.
Baba, huo mzigo niliokupa ni mdogo na kuuliza? Unataka nikuongeze mwingine?
Eh?
Eh.
Hapana.
Mama, msamee mama.
Chaudele? Basi mimi sihitaji huu, unanitosha Chaudele.
Hivi? Na habari gani? Yaani inavyosemekana fundi kapewa mimba. Unashangaa? Unashangaa nini mwenzangu? Kapewa mimba.
Na nani?
Nasikia mama yake Chaudele katuma lipopobawa.
Toba toba toba.
Ndipo liende kumvamia shughuli yake. Mimba.
Baba itakuwa limemtoka.
Jamani,
Shoga yangu itakuwa paka lugome hilo.
Shoga yangu hadi panga lugome walijua.
Nitachaje kulijua?
Jamani,
Hatari. Alichofanya ni kizuri kwa sababu yule fundi mbishi anakataga sana mimba za watu.
Na mizigo.
Acha akomeshe.
Hem, tuchoteni maji tuondoke sie maana.
Kuna Chaudele nitaogopa mwenzangu.
Na ni makubwa. Hatimaye fundi kapewa mimba.
Jamani. Kichwa kinaniuma leo.
Uvivu.
Jamani naumwa.
Unaumwa nini? Au kwenu hamna shida maji?
Wanashida kama zote lakini na
Inauma hii.
Pole pole, najua ndugu yangu unanitia hata mimi mwenyewe huzuni sasa. Tulia ndugu yangu, usilalamike hivyo.
Yaani ingelikuwa ni wewe iliko hapo wa uchungu wake.
Sawa, naelewa. Sawa, naelewa ndugu yangu, pole. Naelewa.
Ngoja kwanza, hakuna watu watutazama sie. Basi ngoja kidogo. Ngoja kwanza, huku kinacheza cheza hiki humu ndani. Ngoja kwanza.
Pole, jikaze. Jikaze sasa na wewe bwana, jikaze wewe.
Wewe niegemee hapo kidogo basi. Chancheza cheza hiki sasa.
Pole.
Chancheza cheza chantia njaa mie.
Tulia ndugu yangu, tulia, tulia basi na wewe.
Hicho.
Yangu, pole.
Wamvisha dela mie.
Mashati yote ndugu yangu yanakubana, sasa nitakuvalisha nini? Nimeona bora nikustiri hata na ile dera. Ndio maana nimekufunga hata hicho kitambaa kichwani ili watu wajue ni mwanamke.
Sasa mi nalemba.
Lakini
Mesha kuwa mwanamke sasa.
ni wewe, ni mashati yote madogo. Mashati yote madogo ni na kanzu ndani hamna, nitakuvalisha nini sasa?
Hata kanzu ungenitafutia kanzu tu.
Tulia.
Aibu hii.
Ndugu, aibu sawa, lakini nimekustiri ndugu yangu, tulia. Tulia. Jikaze kidogo basi.
Mama. Sijui atoka. Atoka huyu. Anatoka tu hana.
Hivi ni kwa nini hataki kwamba mwanae aende akajifungulia hospitali?
Mama.
Inasemekana kwamba yamefanyika mambo ya kishirikina, ndio maana hataki kwenda hospitali.
Tumbo mama.
Kwa hiyo tufanyeje?
Tumsaidie tu.
Tumsaidie tu.
Tumsaidie tu.
Mwenzangu, naogopa kwamba likitokea la kutokea tutafungwa mwenzangu, tutafungwa.
Nauma mama.
Aje tumsaidie, maana hata si kesho anaweza akatusaidia. Sasa tukimkatalia leo na si atatukatalia.
Haya mwenzangu, twende. Tabia uko ndani.
Tukamsaidie tu.
Mama nisaidie.
Tushakaribia, jikaze.
Ili lima hili tangu nimelipanda Huku kote huku nyonga zimekataa, haziendi.
Sawa sawa sawa, lakini jikaze tumalizie mlima, jikaze twende. Tatizo ndugu yangu nilikuwa na utapona, lakini ndugu yangu nilikuwa nakwambia kila siku haya mambo achana nayo.
Hivi nitapona kweli ndugu yangu?
Si unaona sasa matatizo hayo nao nani haya.
Hii miezi haikwendi kabisa hii miezi.
Au ndo mwezi wa mwisho, twende leo utaenda kujifungua. Ndugu yangu acha haya mambo. Jikaze, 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 jikaze.
Nyonga zote zimekaza.
Lubani ni wewe lubani.
Mama we.
Lubani wake ni lubani.
Jikaze, tushafika.
Lubani waengele mele wagare ambe.
Tushafika, tushafika, jikaze.
Chaudele huyu.
Mimi nilikuwa nakwambia ndugu yangu, maana wake hapa kijijini hayafai. Si unaona sasa matatizo haya. Kwa nini usingetulia na wewe?
Angoni lubani.
Subirini. Basi niweke chini kwanza.
Saidie. Saidie.
Nipumzishe nyonga mie.
Lubani ni wewe lubani.
Saidie ndugu yangu anaumwa.
Lubani ni wewe lubani. Angwe lubani ni wewe lubani. Lubani ni wewe lubani. Lubani ni wewe lubani kuhani awe.
Oh.
Saidie jamani, ndugu yangu anaumwa.
Mama we.
Angwe ni kae lubani.
Naona hali yake, msaidieni.
Ni kae lubani. Ni kae lubani.
Chaudele wewe.
Ni kae lubani. Lubani ni wewe lubani.
Chaudele unaniua mie Chaudele.
Karibuni.
Karibuni.
Amka, amka tena.
Angwe jamgundo una matondo. Ujamgundo una matondo. Baba ngamchuza kuyu. Ehe, ujamgundo una matondo.
Pole.
We Chaudele waniua mie Chaudele weye. Oh.
Twende, twende, twende.
Ujamgundo una matondo. Baba ngamchuza kuyu. Ehe.
Nyanyua huo mguu huo, umekaza, nyonga yote imekaza, hautoki hapo.
Ujamgundo una matondo. Ujamgundo una matondo. Baba ngamchuza kuyu. Ehe.
Taratibu, mimi mwenyewe nimechoka bana.
Ujamgundo una matondo.
Kama tatizo ndugu yangu haya unaleta matatizo bure tu.
Ujamgundo una matondo. Baba ngamchuza kuyu.
Mimi mwenyewe nimechoka.
Ehe. Ujamgundo una matondo. Baba ngamchuza kuyu. Ehe.
Mama we. Haja kubwa huku inagonga, inataka kutoka huku.
Hamna, inaonekana sio haja kubwa, mtoto huyo anagonga, twende tuwahi.
Mama tumbo mama.
Wewe kunja miguu wewe. Jikaze. Hebu jikaze. Jikaze. Jikaze.
Mama.
Jikaze wewe. Kunja miguu, kunja miguu.
Jikaze, jikaze.
We, utaua mtoto.
Na bondo na mbaho, na bondo na bondo na bondo na mduhu. Mmane choni, choni miyangu kwai kwahi. Aino ma kabwela, kabwela kwai kuswela ukae. Aino ano mbuhu, mbuhu kuswela ukae.
Sirudi mie.
Aino kijana iko ina shida hii, ina matatizo makubwa. Aino mumsamee. Aino ano mduhu, mduhu kwai, kwai mmane, mmane dimalika kuho. Aino bwaha aenda kumswela kuchola imbwanga. Imbwanga mmane kaenda kumswela mtoto wa maha, maana yule maha macha udele. Aino ano mumsamee mizimu ya babu, mumsamee mizimu ya bibi.
Sirudi mie.
Aino bwaha kuswela kokoma, kukoma kuno.
Sukuma.
Sukuma, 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 sukuma.
Huyu anakuja, huyu anakuja. Bado kidogo, bado kidogo, bado kidogo. Sukuma,
Usiheme sana, usiheme.
Hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Unasikia kujamba wewe? Jamba. Jamba. Jamba.
Jitahidi. Bado kidogo, bado kidogo.
Ya mwisho.
Kunya, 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 kunya. Huyo, kunya, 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 kunya.
Tayari.
Safi sana.
Mungu, kitoto gani?
Kakike jamani.
Hamna tumbo. Nimepona. Nimepona. Asante dokta. Nimepona.
Wa. Uswele kuno kwamba kuto kukwela tena Wala kutokuswela tena. Baho.
Umeambiwa hivi. Upulize hapa. Ukisema kwamba hutarudia yale mambo uliyokwisha kuyafanya. Ukirudia shauri yako.
Kwa hiyo hata kwa wanawake wengine.
Jamani, mtauana huku ndani, hebu fungueni. Hebu fungua mlango.
Masala.
Hodi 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 hodi.
Kelele za nini Masala?
Hebu fungueni mlango nyie. Hebu fungueni. Kelele nyingi. Hodi.
Subiri kidogo nafungua mlango.
Kelele nyingi.
Mtaalamu.
Bwana, vipi hali?
Karibu sana.
Asante.
Ameenda wapi huyu? Kuja kaa huku.
Vipi?
Karibu.
Asante. Vipi?
Kwema, tunamshukuru Mungu tu sisi hapa.
Na nasikia kelele kelele, ugomvi, karibia watu wanataka kujazana hapa.
Ugomvi? Hapana, sisi hatuna ugomvi.
Hapana, inaweza ikawa kuna tatizo maana kelele zimezidi sana hapa.
Aha. Basi Masala huyo.
Masala?
Hapana ugomvi hapa. Masala tu sijui siku mingi, basi ndio hivyo kelele mingi. Ujue mtaalamu, ile dawa zako zile nilizomfanyia zile, basi mwili wangu umerudi kama zamani. Naweza sema hata ni zaidi ya zamani.
Safi sana.
Ndio hapa nilikuwa nafanya ile testi ile. Ili ni mtesti yule jongoo. Basi jongoo sasa hivi anpiga kazi, utasema si jongoo tena yule, chavi chavi. Basi akankupita tu akuachia mwasho washwa tu ataka kukunwa wewe. Basi ndio bana apiga kelele huyu.
Nikajua mnagombana basi.
Hapana, ni ugomvi ule. Jongoo tu.
Sawa. Sasa usisahau basi kufika pale kupata ile dawa ile.
Aha, kweli jana nimesahau kuja. Basi nisamehe, nakuja mimi. Nikitoka hapa tu mimi nakuja kule kuchukua dawa.
Sawa sawa. Nitakusubiria.
Haya basi.
Maana nimekuandalia.
Haya basi.
Maana ile hali isije kajirudia.
Si nzuri ile.
Ile hali sio nzuri. Jitahidi.
Haya, asante. Mimi nakuja sasa hivi kuchukua dawa yangu.
Basi mimi nakwenda.
Haya.
Haya.
Haya, asante.
Haya.
Masala, umeona sasa wapige kelele mpaka watu waja hapa, eh? Hao ndo wawashwa tu wataka kukunwa, eh? Chavi chavi kapita.
Hai bado kidogo mtwero. Maana Mungu ananipeleka wala jamani. Yaani sasa hivi umekuwa moto kuliko hata mwanzo.
Wanakufanya hivi wakimbilia huku tena. Mpaka wajisahau. Wewe uko wazarau wewe.
Yaani sasa hivi sio nilikudharau. Sasa kama kitu kilikuwa kiamki, kitumbo chenye ndicho kilikuwa kimekuzidi, mimi ningefanyaje jamani?
Umekubali eh?
Yaani hata mwanzo kaputi.
Alafu wewe.
Lakini fundi, mimi nina ujauzito wako.
Wacha Maskhara, mbona hilo tumbo dogo hilo?
Kwani nini nikwambia mtu akiwa na tumbo dogo kama hawezi kuwa na mimba?
Hapana, lakini mimi na wewe ndio kwanza leo. Tangu lini mimi nilikuwa naumwa hapa hatujakutana?
Maana miezi mitatu ambayo tujakutana, hizo siku za nyuma tulikuwa tukutane.
Sikiza Masala, mimi usije ukaniletea balaa tena hapa, sawa? Wewe mpelekee huyo huyo bwana wako huo ujauzito, si wangu mimi. Wewe mwenyewe ushatamka kwa kauli yako kwamba wampelekea yule, sawa?
Wewe una hakika gani kama nilienda kuomba msamaha? Una hakika? Mimi nilikwambia hivi ukimtoa sijui ndo chura sijui ndo nani uje unitafute. Kwani mimi kukwambia vile ndo kwamba ndo nimeenda kumfuata?
Miezi kibao mimi na wewe hatujakutana, afu ataka kuniambia sasa mimi hiyo sio ya kwangu, na wewe mpelekee huyo huyo, sawa? Tena hapa usirudi na kule kazini usije, sawa?
Sikia nikwambie. Unakumbuka kilichokuta kwa Chodele? Utakutana nacho. Wewe utajua.
Usinichanganye mie.
Wewe mema. Wewe unacheza sana simu wewe kwa sababu kufanya kazi. Fanya kazi wewe, unabezi sana simu.
Na umeanza magugu.
Sio kama nimeanza na kueleza wewe muda wote upo na simu tu. Wale fundi wenu wanakuja hapo mje mumjue.
Ameshajifungua.
Tena alikuwa ana mimba.
Nini unaficha ficha kitu kinachojulikana?
Unaficha nini? Kisa mwanamume mwenzio.
Yule mwanamke.
Makubwa.
Kwani uongo?
Mnachekesha hivi kweli mwanaume toka lini akawa na mimba mnaongea tu mradi mnaongea.
Yaani siku zote wewe umekuwa kumtetea tu huyo fundi. Kwani uongo wake hajajaza wasichana watu mimba? Unaongea tu hapa.
Unajua nyinyi mnadharau sana.
Kajaza na yeye kajazwa.
Acheni mambo ya kijinga. Sasa fanyeni kazi. Yule sio mwanamke kubeba mimba Habari zenu.
Salijaza na wewe akajazwa.
Karibu fundi. Karibu ndugu yangu, yaani bora hata umekuja. Hawa na wamechosha mimi hao wanafunzi wako.
Kwanza naweza nikasema asante sana kwa kunishikia hii ofisi kidogo kipindi naumwa, sawa eh? Hivyo wewe kama una mambo yako unaweza kufanya, sawa eh? Kwa sababu hapa kidogo nataka nifanye usafi hapa.
Kuna nani? Kuna vumbi hapa.
Hebu nisikizeni uzuri nyinyi watoto wa kike. Mukwende kwa wazazi wenu mwambie kwamba mwalimu amesema sisi tumekwisha fuzu mafunzo yetu, hivyo tunatakiwa tubaki huko nyumbani, sawa? Hapa hamutakiwi tena nyinyi, sawa eh? Kama ni vyeti mimi nitaleta huko huko kwa wazazi wenu, sawa eh?
Kwa nini fundi akati hatujamaliza bado kushona tujajua hata?
Wewe wanifundisha mie?
Hapana.
Kama mimi ndo kwanza bado kabisa.
Yaani mimi ndo nimeanza juzi.
Sasa mimi ndo nishasema kwamba awamu yenu imekwisha. Sasa hivi nataka watoto wa kiume tu, msiniletee balaa mie, sawa eh? Aya, ondokeni.
Fundi tufanyie hivyo jamani fundi.
Mbona natufanyia hivyo? Kama mimi bado kabisa ndo kwanza hata sijajua vizuri.
Sasa mnataka nikate misikio yenu hiyo.
Hapana fundi.
Aya, nendeni peleka ripoti kwa wazazi wenu huko,
Yaani mimi fundi ndo kabisa
Jamani fundi tunaomba.
sawa? Aya, kama kuna wakaka zenu huko muwalete badala yenu. Haya, kwenda huko.
Kwani tumekosea nini
Naomba muende.
Ondoka.
fundi? Jamani fundi tu.
Wapuuzi kabisa hao. Adhabu waliontia mimi hapa mimi leo hii mtaani kote mimi aibu.
Tena ndugu yangu. Na tena ndugu yangu uchelewa, mimi ningemkata makofi. Huyu mtoto huyu hapa anadharau sana. Yaani bora umefanya la maana. Anadharau sana.
Hapa sasa hivi nataka watoto wa kiume. Umeshaelewa? Mtoto wa kiume hawezi beba mimba.
Mume wangu amefanya haraka. Hebu njoo basi mume wangu, unasubiri nini huko mlangoni?
Kwani kuna nini huko?
Njoo kwanza.
Haya mambo yameanza tena.
Sijui umemfanya nini tena huko.
Tawili. Kuna nini tena hapa?
Asalamu alaykum.
Alaikum salam, alaikum salam. Haya, mtu mzima.
Kiti amekasirika sana.
Kasirika? Kakasirika nini Kiti? Kilichomkasirisha kitu gani?
Amepewa mimba, alafu amefukuzwa.
Kapewa mimba?
Ndio.
Mke wangu. Hapa lazima akasirike. Hapa kukasirika ni lazima. Haya, nani alompa mimba? Nani?
Yule wa mikato.
Mikato?
Analeta posa hapa nyumbani kwenu.
Mnaniruhusu niue?
Hapana, hapana, hapana. Usiue, usiue, usiue.
Tawile mtu mzima, Tawile.
Usiue.
Usiue.
Hapana, usiue.
Usiue kabisa, usiue. Haya mambo mimi ndo nitayamaliza. Umenisikia mtu mzima eh? Mimi mwenyewe nitamaliza kila kitu. Tawile. Toka ende zako, kitu utamuumiza. Nenda zako. Nenda zako. Taratibu taratibu. Nenda zako. Nenda zako.
Ehe mama, lete habari.
Fundi. Nimekuja hapa bwana. Nimekuja kumleta binti yangu hapa. Maanake ameshamaliza masomo, nikasema nimlete ajifunze kushona hapa.
Aha. Sasa mama, hapa kidogo kuna mabadiliko. Kweli nilikuwa ninachukua mabinti, lakini kwa sasa kidogo hawa si wapokei.
Mbona kipindi kile fundi uliniambia kwamba unataka mabinti tu, hautaki watoto wa kiume?
Ni kweli, lakini ujue mama, hapa kwa sasa tunasoma kwa muhula. Sasa hivi tunakuwa na muhula wa watoto wa kike, halafu pia tunakuwa na muhula wa watoto wa kiume. Sasa ule muhula wa watoto wa kike umekwisha. Sasa hivi ni muhula wa watoto wa kiume. Angelikuwa ni huyu, hewallah. Mimi sina shaka kabisa juu yake.
Hivyo kuna muhula wa watoto wa kike na muhula wa watoto wa kiume.
Kama ni huyu basi mimi namkaribisha.
Basi fundi, kama ni hivyo, na kijana wangu huyu hapa. Basi yeye abaki. Yeye umfundishe kushona, maanake hana kazi sasa hivi.
Aha. Kijana. Haya basi mimi nimempokea, mimi sina shaka na yeye. Labda kuhusu masuala ya ada atakuja kukuelezea tu nikishamtazama kichwa chake.
Sawa fundi, hamna shida.
Sawa sawa.
Haya.
Haya, karibu mama.
Haya fundi.
Haya.
Haya mama, karibu sana.
Haya.
Haya, sisi tunaenda.
Haya, bye. Aha, sawa. Sasa mamayo kakuacha kwangu, sawa eh? Weye hapa sasa unatakiwa uanze mafunzo. Sawa kijana eh?
Hebu sikiliza.
Sasa mbona wanifanyia ukali mie?
Sikiliza nikwambie, sawa? Sikuja hapa kufuata upumbavu wenu mnaofanya wewe na huyu mdogo wako. Sawa?
Sisi wapumbavu.
Nyinyi ni wapumbavu. Inafikia wakati mpaka mwanaume anapata mimba. Sijui nyinyi ni wajinga kiasi gani.
Ndugu yangu, hapo umekuja kufanya kazi au umekuja kututusi?
Hapa sijaja kufanya kazi. Unasikia? Sijaja kufanya kazi hapa, nimfuata mpenzi wangu Masala.
Sawa.
Hivi weye wafahamu hicho wachokizungumza hapa mbele yangu mie eh?
Nakifahamu ndio maana akizungumza. Sijaja kufanya upumbavu wenu. Sawa? Alafu juzi nimesikia umejifungua kule kwa mganga. Alafu hujaja na mtoto hata kwenye cherehani yako.
Sikia bwana, nikwambie kitu kimoja, sawa? Hapa ni kazini na hii ni kazi kama kazi nyingine. Tunaomba uheshimu kazi yetu. Umesikia? Mambo ya mwanaume kubeba mimba ushawahi kuona wapi?
Sikiliza nikwambie.
Antusi mie huyu.
Tulia wewe na wewe.
Naleta matusi hapa.
Sikiliza. Hivi katika kazi utasema nini kazi?
Hivyo weye wataka kusema kwamba mimi nimepata mimba, si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa sikiliza nikwambie kijana. Hayo maswala ya wewe na mimi sijui kupata mimba sijui nini, hebu tuyache. Wewe njoo kae hapa, mimi nitaka nikufunze piga mashine hapa.
Sikiliza nikwambie, sawa? Kupiga mashine kamfundishe babako. Halafu nimesikia sasa hivi hutaki watoto wa kike, unataka wa kiume. Au wa kiume nao watakupiga mimba vile vile.
Njoo basi kwani.
Toka.
Sikia nikwambie ndugu yangu, achana naye aende zake huyo bwana. Achana naye aende zake, achana naye aende zake huyo bwana.
Anaondoka mtoto mzuri huyu, atakiwa afundishwe hapa.
Unamng'ang'ania nini bwana?
Baba.
Hata kama mamake ameshakuachia mtoto, kama hajafunzwa mamake unakuja, anakuja kututusi hapa kazini.
Lakini kesi ile
Achana naye aende zake, atajua mwenyewe bwana. Wewe kaa hapa tufanye kazi, watakuja wengine.
tamweleza nini mamaye yule?
Watakuja wengine.
Mzee wangu, shikamoo.
Karibu baba.
Shikamoo mzee wangu.
Karibu.
Mama shikamoo, karibuni jamani.
Mzee.
Karibuni.
Tutaitikia shikamoo ngapi sitoka kuzaliwa.
Hatuna haja ya shikamoo zenu.
Unamjua?
Haya Faza, karibu sana Faza.
Kwanza sitaki matusi yako. Nini maana ya faza? Sitaki kutukanwa. Unamjua huyu?
Huyu si Masala.
Unamjua Masala kama Masala tu. Hujui kwa mambo mengine.
Masala mwanafunzi wangu.
Oho. Ni mwanafunzi wako. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi wako, kwa nini ulimfukuza? Kuna sababu gani ya kumfukuza? Au kwa sababu tayari ushaweka mimba?
Hapana baba. Ujue huyu binti kidogo mimi nina shaka juu yake. Pengine huko alikokuwa akitembelea huko kakutana na kidume huko kimetupia zile mbegu, basi ankuja kwangu. Ndio maana mimi nikamwambia hebu rudi nyumbani kwanza.
Kuna kijana kaweka mbegu zake hapa. Nilivyokukuta naye kule nyumbani kule, ni kijana mwingine, sio wewe.
Unakijua unachokiongea?
Tulia mke wangu.
Au unabwabwaja tu?
Naomba utulie.
Lakini mama, yani kwa siku moja tu.
Siku moja, hata kama ingekuwa ni nusu siku, huu ujauzito ni wa kwako. Kama unakataa hii mimba, nahamisha hii naleta kwako.
Eh?
Hey.
Eh, vipi?
Mzee wangu. Mama, mambo ya kusema kuhamishia mimba kwa huyu mzee wangu, tunakuomba samahani sana.
Nimekuambia hivi.
Mama, tunaomba.
Kwa hiyo kama ni ndugu yako
samahani sana mzee wangu. Sawa. Ndugu yangu lazima niongee mama.
Kwa hiyo ndio umemtuma afanye hivyo vitendo anavyofanya.
Sio kama namtuma.
Mke wangu, naomba unisikilize. Sikiza kijana, ninapoongea na huyu fundi naomba unyamaze, huelewi hichi kitu kinapoenda. Hii mimba nahamisha kwake.
Tafadhali mzee wangu, niko chini ya miguu yako. Hilo unaloliongea basi naomba lipite huko kwa shetani, lisifike hapa, sawa? Mzee wangu, mimi nishahangaika hapa miezi 9, mimi nalijifungua juzi tu hapa. Sasa wewe unataka uniongeza miezi 9 mingine na kwa 18, niko chini ya miguu yako mzee wangu. Mimi nimekubali huwa kwangu huu. Nitakufa mimi babangu.
Unaogopa kufa sio?
Kumradhi baba.
Sasa basi, swali moja. Mimba ya kwako sio ya kwako?
Wa kwangu mimi huyu.
Umekubali kuoa hukubali?
Mimi niko radhi kabisa, wala mimi nitakapofikia muda mimi nitamuoa, sishatoa posa.
Na posa umetoa eh? Naomba mnisubiri nakuja.
Basi nashukuru sana mzee wangu. Asante sana.
Naomba mnisubiri nakuja mke wangu.
Anti ya pressure.
Hamna shida, nisubiri.
Kwa jambo la kheri sana. Jambo la kheri hilo.
Wewe unajitia fundi wewe. Sasa dawa yako iko jikoni.
Sasa mama, haya tushayamaliza.
Nakwambia hivi.
Baba, nafikiri tukisubiri mpaka utafute pesa, sio ufanye nini ndio uoe hapa, itakuwa ni mbali sana. Kwa nimeamua tu nije na ustazi, sina shida mahari yako, unaoa bure hapa.
Lakini baba, ilitakiwa na mimi niite ndugu zangu.
Ndugu zako? Hata ngoja, hata mimi nilipokukuta na huyu mwanangu unarudi kufanya naye masuala mabaya
mlikuwa hao.
Fundi, natumai unamjua huyo.
Sheikh Baraswiswi huyu.
Ndio yeye mwenyewe. Sheikh Baraswiswi ndio. Huyu ndio bwana harusi wenyewe.
Asalamu alaykum.
Salaam.
Baba Masala, msikilizeni niwaambie kitu kimoja. Ndoa ni baraka kutoka kwa Allah. Basi tufanye hiki kilichotuleta hapa, tuwafungishe ndoa.
Baba, hii haraka sana hii.
Sio haraka. Ulisema kwamba mwanangu unamtaka na uko tayari kuoa. Mimi sina shida pesa yako.
Hey, harusi.
Shida yangu mimi ni ndoa tu, umuoe mwanangu. Hali hii nataka kuelewe wewe mwenyewe.
Aoye huyo.
Mbona sielewi? Kwani kuna nini hapa?
Hapa ana ndoa ya huyu mwanangu. Amepewa ujauzito na fundi. Kwa maana hapa ilichokuwepo ni ndoa tu, hakuna jingine.
Sherehe. Ndio bibie.
Aolewe huyo.
Ndio.
Basi itabidi tuwe wote, maana hata mimi na mtoto wake huyo hapa.
Unaona? Ngoja, kwa maana hiyo huyo mtoto ni wa fundi.
Ndio. Ndio wafundi na anajua hilo.
Hapa itabidi pawe na ndoa mbili. Dhamana ya huyo binti nitachukua mimi. Muozeshe mwanangu afu aolewe na huyo binti.
Sherehe huyo.
Hivyo hivyo kabisa.
Basi tuwaozesheni.
Lakini baba, jua walau ingepatikana kahawa hapa.
Kahawa. Nani analeta kahawa? Mzee wangu.
Basi mzee wangu, walau tungetandika mkeka kwa hapa mbele.
Sikiliza, sikiliza.
Mikato. Vipi? Unakimbia nini tena? Kwani kuna nini?
Masala, babake Masala anataka nitoa roho mie.
Babake Masala anataka kukutoa roho kwa sababu gani?
Anataka niozesha Masala kati mimi bado.
Oh, kwa hiyo unamaanisha babake Masala anataka kukuozesha Masala? Ah, hapo sana pata picha. Lakini tuachane na hayo yote. Mimi mwenzako nilikuwa nakupenda toka muda, ile sikutaka kukwambia. Nashangaa ulikuwa unahangaika na wale sijui wakina Masala sijui wakina nani huko. Yaani mimi nakushangaa sana wewe. Mtoto mzuri kama mimi, mtoto mwenye vigezo vyote, nashangaa umemfuata yule kukumaji yule. Lakini mimi mwenzako nilikuwa tunakuangalia. Mimi nakupenda fundi wa mikato. Kwani mimi au unataka kuniona? Mimi kwani nina kasoro gani?
Hivi weye wa kijiji hiki hiki?
Ndiyo, mimi naishi hapa hapa.
Mimi mara ya kwanza kabisa kukutia machoni.
Mimi nakupenda mwenzako, yani tu ila nilishindwa tu kukuambia, ila kiukweli mimi nakupenda. Yani mimi nitakupa vyote vile unavyovitaka ili mradi tu uwe na mimi. Yani kiliza nikwambie fundi wa mikato. Kwanza mimi ndo mtoto wa huko. Nimekuja na mambo mapya. Nisikilize nikwambie, mimi nilikuwa nakupenda toka muda tu. Ila sikutaka kukwambia, nilikuwa nakuona ukihangaika na hivyo vikitu vya mitaani, sijui vinini vinyange nyange hivyo.
Mbona uko laini hivi wewe?
Ndo nilivyo mwenzako mimi. Naomba tu nikubalie. Umenikubali wa mikato?
Mungu, si ndio haya tena.
Mambo moto moto bado hayajapoa, ndo kwanza ametoka jikoni.
Masala tupa kule chaudele.
Nisikilize kwanza nikwambie. Yaani wote watupie kule.
Asante Mungu, mambo si ndio haya.